Ila naomba tu urudi magotini kwa Mungu. Jamani mpendwa, tukuone kanisani tena. Tumekumisi bwana.
Asante sana.
Amina, ubaki na amani ya Bwana.
Haya, kwako pia.
Amina.
Na kama kaongea point.
Kwa hiyo mimi naomba tu nisamehe. Siku ile nilikufokea sana. Lakini unajua nini Jordan? Pale nisingeweza kukutetea, nililazimika kukufokea kwa sababu mwana hataki hata kukuona. Na anahisi popote ambapo wewe utakuwepo na mimi lazima pawe na tatizo tu. Kwa upande mwingine mimi simlaumu kwa sababu ananilinda kwa ambavyo yeye anaona kwa ananilinda. Lakini unajua mimi nakupenda, siwezi kukuacha kirahisi hivyo.
Misha kusamehe Skola. Hata hivyo nataka nishangae kwa nini ulibadilika ghafla kiasi kile. Lakini mimi nakupenda sana. Tena sana Skola. Hata hivyo nitapanga chumba haraka haraka ili tuanze kuishi wote mimi na wewe.
Asante. Unajua kuna muda nahisi kama Mungu ametupa majaribu yote haya ili mimi na wewe tuwe pamoja.
Ni kweli, hata mimi naona hivyo. Nimefurahi ndugu.
Au utaniacha lakini?
Hapana, siwezi kuacha. Wallahi nakuapia. Skola. Nikwambie kitu?
Niambie.
Mimi leo na hamu sana. Unajua ni muda mrefu sana.
Yaani una hamu ya nini?
Ah, Skola. Unakuwa kama uelewi ni kitu gani usichokijua hapa sasa. Yaani muda mrefu mimi naugua tu.
Alafu unajua usipende kujisahau eh?
Kwa nini tena?
Ili geto si la mshikaji wako ile.
Ah, mshikaji hayupo, ipo zake misele. Kwa sababu unajua mtoto mtaani huyo.
Lakini upaheshimu hapa.
Ni kweli, lakini hawezi kurudi saizi. Naifahamu mida yake ya kurudi.
Ukiwa unataka lapo basi. Ni kidogo. Naijua ndogo wapi? Sawa basi tufanye haraka.
Oh, wow. Kwa nimemiss sana Skola. Asante.
I wonder. My lord, I wonder.
Jordan, hivi una akili kweli wewe?
Okay.
Nishakwambia mara ngapi kuhusu yana wewe mwanamke? Kwa mwanangu umezunguka sehemu yoyote mwanangu. Kwa unataka kuniletea msala maskani kwangu, si ndivyo mwanangu?
Sio hivyo.
Jordan, una kitu gani cha kujitetea Jordan?
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Alafu unajua wewe ni fala sana alafu ni snitch. Wa Jordan. Shida wewe sio mwanamke. Shida ni mwana mwanangu. Yule mwana sio muhuni tu, ana makundi ya kihuni, ana magenge makubwa. Wasikia mwanangu, nishakwambia mara kibao.
Sasa ndo unanipiga tena mwanangu, tena mbele ya mgeni wangu.
Mgeni? Mgeni wote imeshaka kama mikosi hapa. Wa Jordan. Unajua utu uzima sio umri. Utu uzima ni busara ujue.
Okay.
Alafu kichwa kikubwa mwanangu, hauna akili bogazi. Umekaa kama mtoto. Wanisikilize mwanangu. Kwa mwanangu yote ambayo tulishaongea kule kuhusiana na yule mwana, ina maana kwamba huyu usiwe na mahusiano naye tena. Nishakushauri mara ngapi mwanangu? Kwa mwanangu tulikuwa natokea huku, yanaingilia huku, yanatokea huku, si ndivyo? Nisikize mwanamke. Unijui sikujui.
Okay.
Ndio kwanza tumeonana tu katika harakati za kifala kama huu. Nini? Sasa unataka kuongea kitu gani? Kaa kimya Jordan. Wewe ni mtu mzima lakini akili hauna. Wewe nitazame kwa makini. Unaona hii sura?
Okay.
Unaona sura? Kuanzia muda huu, siku ukiingia mageto humu, ukiniona tena nimekufumania mimi. Tatoa hiyo pua yako. Atoka. Toka, inuka, toka.
Hizo.
Kaa kimya, mshamba nini wewe?
Siku ukinipigia simu kunizalilisha tena kama hivi. Yaani sijui kwa nini sijielewi mimi, mpumbavu mimi kweli yani. Popote ambapo nakuwa na wewe nakuwa najizalilisha. Unajua na mimi najiaibisha eh?
Okay.
Haki ya Mungu mwana yuko sahihi. Na usije ukanipigia simu kama hujajipanga kimaisha na kiakili. Shenzi.
Skola.
Sikola kitu gani?
Sasa mwanangu nao umefanya nini?
Acha ufala mwanangu, unataka niletee msala mwanangu magetoni?
Wewe mwanangu ndo dakika za mwisho nataka nile tunda, wewe unafanya nini? Sasa unakuja kutia mchanga na wewe mwanangu, wewe uoni, yani uelewi sijui nini. Mbona una akili ndefu lakini hamna akili? Angalia manywele marefu ila akili huna.
Kwa mwanangu nikajua na sabuni la kukushauri kumbe ni bogazi mwanangu. Oh, mbona unakuwa ni sinichi mwanangu, kila siku nakwambia, kila siku mzee amekosi wewe.
Mwanangu wewe ukuona basi ungeniacha angalau kidogo tu niongee naye. Sasa unakuja kunisema mbele ya mwanamke mwanangu, busara za wapi hizo tena?
Na ulivyokuwa hauna akili. Mlango naacha wazi. Ah, mwana kaja na genge lake mwanangu, angekuelewa kitu gani mwanangu? Kwa mfano ungekuta. Mimi sipo.
Sawa mwanangu, lakini ukuona kama niko na mwanamke ndani mpaka unaanza kunipigia hizo kelele mwanangu. Ungenyamaza kidogo angalau nimalize kidogo tu.
Jordan, nimekuchoka mwanangu, wasikie mwanangu. Nenda mtaani. Nakupa siku hii moja utoke magetoni mwanangu, nimeshakuchoka Jordan. Acha ufala.
Na kama kweli hivi. Ni kweli Skola ni yeye, ni akili zake au ni shetani kweli?
Oya. Kwa mwanangu siku hizi utuone au sio? Kwamba mapenzi yamekuvuruga.
Inakuwaje Steve?
Shwari.
Shwari, vipi harakati?
Da. Mwanangu mapenzi yamekuchanganya au wewe ndo chizi mapenzi?
Wewe Steve wewe hujui tu. Yaani kana kama ungekuwa unapitia wakati kama nazopitia mimi. Hata usingekuwa unaongea hivyo.
Sasa nisikilize mwanangu. Unajua nini? Yaani mimi nimekuona mtu wa maana mwanangu. Afu kumbe dakika za mwisho yani au mwanangu wewe sio wa kiume nini? Oh, mbona mwanangu wewe hata hauna mikazo yoyote mshikaji wangu. Ish. Kwani mimi mwanangu sikio nimekuelekeza nini? Nimekupangilia misondo 1 2 3, mwanamke atakiwe kupendwa vile. Yaani kumbe mshikaji wangu bado nalilia mapenzi mwanangu. Eh? Kana kwamba wewe ndo wa kwanza kupenda au sio? Sasa yule mwanamke alikuwa anakushauri nini sasa? Yaani umekaa kabisa, yani mwanangu, mwanaume mzima unamsikiliza yule mama. Sasa yule mama atakushauri nini cha maana? Sisi ndo washikaji zako, afu yule wa kike tu, si ndo wa kiume. Yule hawezi kubeba maiti yako wala jeneza lako, wala hawezi kuchimba kaburi. Sasa wewe unamsikiliza nini sasa? Afu dakika za mwisho yule muolewaji tu. Achana na mambo kama hayo mshikaji wangu. Sema mwanangu, unazingua kinoma. Unazingua. Mwanamke unamlilia vile mwanangu. Mwanangu unazingua sana. Yaani mimi sikufichi mshikaji wangu. Wanawake wapo kibao. Au mko kanisani kwenu hamna wanawake? Mbona wanawake wapo wengi tu. Unapiga chini, unachukua msondo mwingine, kama ni mahari unatoa fresh. Kuliko unang'ang'ania mwanamke yule. Afu dakika za mwisho yule mwanamke anakutia ujinga eti oh, yule hawezi kukufanyia hivyo, ni shetani tu alimpitia sijui nini na nini. Yule anamtetea mwenzie, ila mimi nakwambia yule mwanamke hawezi kubadilika. Piga nyama chini, chukua chombo kingine. Wewe unafeli wapi mwanangu?
Steve, ukweli wewe ni jamaa yangu. Mtu wangu wa thamani sana, michongo yako unanitaka tutapiga show nini? Hivi mbona nikwambie kitu ambacho kwa hujui. Unajua katika ulimwengu wa roho ukiangalia hichi kitu kimetokea ni kama kuna mkono unahusika hapa. Yaani kuna namna ambavyo shetani anataka kuingia ndoa yangu, anataka kuvuruga. Steve, nisikilize mwanangu, hata unicheke. Unajua mimi kwani mimi naongea hivyo? Ngoja Steve, unajua mimi Skola toka nimemuoa hajawahi kuwa na makando kando ya aina yoyote Steve. Skola amekuwa ni mtu ambaye mtiifu, msikivu, mnyenyekevu, mwadilifu. Ana hofu ya Mungu. Lakini nakuja kuna nini ambacho mimi sielewi mpaka sasa hivi. Ni kitu gani kilichomkuta? Alichongea yule mama pale. Kama kuna point kaizungumza kwamba kuna mkono wa shetani unahusika mle ndani kwa sababu sio kazi bure. Unajua ibilisi ana mbinu nyingi. Sema kwa sababu wewe sio mtu wa kanisani mwanangu. Ndio maana hivi vitu vinakuwa vile vya kawaida. Unachukua baridi barafu, lakini ukweli ni kwamba mimi naamini kabisa hapa kuna mkono wa shetani unahusika. Yaani ibilisi anataka kuingilia ndoa yangu na kuvunja ndoa yangu.
Hivi wewe mwanangu unakielewa unachokiongea? Yaani mwanangu mimi nimekaa hapa labda najua naongea na mtu labda atanipa vitu vya maana. Wewe. Hivi unajua wanawake au unawasikia? Au yani yeye tuseme kwamba Skola, yani yeye dini ndio imemkaa sana mpaka aseme kwamba shetani kampitia, kwamba yeye hawezi kufanya makosa kama haya. Sasa mimi nisikilize mwanangu. Yaani wewe ni mshikaji wangu na kupanga ukweli. Yule mwanamke achana naye, piga nyama chini.
Wewe vipi mwanangu unang'ang'ania eti kanisani? Eti hawezi kufanya vile, ibilisi kampitia. Hujawahi kuona makando kando yake? Sasa wewe afu mbaya zaidi sasa wewe hujaambiwa, umefumania mwenyewe, umeshuhudia mwenyewe kwa macho yako. Wewe unawezaje kufumbia macho jambo kama lile? Unakaa unalialia mwanangu. Oa, nisikilize mwanangu. Mimi siwezi kuwa na mshikaji kama wewe. Yaani wewe ni mdhaifu wa wanawake kinge yani. Afu hizo pigo si wanaume hatunaga. Mwanangu, yani wewe unaweza kukaa mbele ya babako kamuelezea ujinga kama huo. Eti mwanamke ni shetani kampitia. Mwanangu, kweli kwenye kikao cha wanaume wewe kweli unaweza ukakaa ukatoka kabisa mbele kwamba unalilia mwanamke yani. Poa. Sikiliza mwanangu, wanawake sio wa kulilia.
Okay.
Afu mwanangu, kuanzia leo mimi niseme tu, wewe ulikuwa rafiki yangu. Yani ulikuwa rafiki yangu kwa sababu mimi sikuelewi yani. Unaita pigo ambazo hata yani sizielewi. Unang'ang'ania mwanamke mmoja dunia nzima hii, yani tuseme mtaa mzima huko na wanawake kibao, kanisani wapo kibao, afu nakuja kung'ang'ania mwanamke mmoja. Yeye kama nani? Yeye kama nani sasa? Wasikiliza, kama vipi namba yenyewe futa, afu mimi sitaki urafiki kama wako wako mwanangu. Hiyo michongo yenyewe maliza. Ukipata mchongo wako kausha, nikipata wangu kausha, tusijuane. Wewe vipi bana?
Mwanangu, sasa tumefikia huko mwanangu.
Wewe tushamaliza mwanangu.
Naona kama inakuwa jao sasa jamani. Sasa nitafanyaje? Ila mwamba kama kaongea point. Kama nimechanganyikiwa sasa ni ndio. Simu nikae upande upi sasa? Sasa mimi nachukua maamuzi ya kiume. Fresh baridi barafu, mimi nakaa na mshangazi, maisha yanaondoka. Sasa sijui kwenda kanisani, sijui kwamba misamaha, sijui nini, pote ya pote. Kwani sasa yeye akiwa jamaa mimi ndo mume wake. Kwa nilikuwa na mshangazi baridi barafu. Fresh.
Yaani mimi sasa hivi hata mtu aniambie nini kwako siwezi kubanduka kamwe. Hata wangeongea nini.
Kweli?
Kwa maabana wapata kwako?
Hata mimi nina furaha pia. Ila bado kuna kitu kinanikosesha amani.
Kitu gani tena hicho mke wangu?
Kuhusu hela zangu.
Oh, Jordan.
Ndio.
Jana nilimtafuta sema akawa bado hapatikani, sijui simu yake imepatwa na nini. Kwa sababu hapo nyuma alinitafutaga, nikamtukanaga, sikupata namba yake nikafutaga. Kwa kipindi kile ulichonipaga namba yake niliendelea kumtafuta. Labda jaribu kumtafuta tena tuone kama atapatikana.
Hebu jaribu tena ili niwe na imani.
Jordan. Nimcheki tuone. Sijui namba yake sijui imekuwaje hata sielewi.
Isha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa telea wote.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbari punda miti.
Kaka.
Vipi Jordan?
Safi vipi?
Safi mzima wewe?
Mimi mzima, tashukuru Mungu anasaidia. Habari yako?
Mimi pia namshukuru Mungu, mimi mzima.
Au sio?
Sasa
ndio.
Nimekaa nikafikiria.
Ndio.
Kwanza nikuombe samahani kwa sababu kukatia simu. Na imani umenitafuta mara nyingi bila kunipata.
Kweli, kweli.
Okay.
Nimekaa nimefikiria nimeona kwamba sisi kama wanaume bwana tukae tu tuzungumze aishe.
Hakuna. Ashindwe.
Aisee, yani huo ndo wanaume. Huo hapo ndo wanaume sasa aisee kali. Umefanya kitu cha maana sana.
Okay.
Ya, sasa nilikuwa naomba tukae chini tuzungumze walau tuweze kuonana. Sasa sijui nitakupatia wapi?
Mimi niko sehemu moja hivi kwa jamaa yangu anaitwa Lizo.
Bas, nimekwisha.
Lizo.
Anaitwa Lizo.
Yule boda boda?
Yule yule.
Okay.
Unamfahamu?
Na kama ndo yeye wewe unamfahamu atakuwa ndo yeye. Hebu mpe simu nione kama ni yeye.
Hebu ongea naye kwa wewe. Jamaa anaitwa Kali. Kalisa. Ndo halo?
Lizo.
Huu Kalisi namjua mimi hapo.
We Lizo wewe.
Una hatari wewe.
Familia.
Familia. Naambia mtumishi wa kwanza kuwa cha pombe.
Nishaacha bwana, mimi sio pombe tena saa hizi.
Jabangu unazingua sana mwanangu.
So mimi mwanangu maisha tu ndo yanifanya nikawa vile mapenzi, unajua tena Skola alinichanganya.
Sasa mwanangu labda nawashangaa sana. Mapenzi yanakupelekea mpaka unalewa hicho. Mimi mbona sijawahi?
Tuachane na hayo mwanangu. Uko na mwanangu Jordan hapo?
Niko na mwanangu, kumbe mnajuana wanangu.
Tunafahamiana, kuna changamoto fulani zitokea hivi. Huyo bosi wangu tajiri hana baya.
Hakuna.
Tajiri sasa kafilisika, alikuwa yupo kwa mshangazi mmoja hivi. Hatari sana.
Kwa hiyo ndo unaishi naye hapo?
Naishi naye bwanangu. Wewe njoo maskani mwanangu, tuwe kama familia, tunajua tena.
Basi wanangu, nipange harakati zangu hapa, zikaa sawa afu naibuka hapo.
Haina noma kaka, baridi sana mtumishi cha pombe.
Welizo wewe.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa telea Kufa
Kakata.
Kufa mbari ya manji.
Kufa mbari.
Sasa Madam, hii swala limeisha.
Punda mili.
Asante, yani nitashukuru.
Sasa hapa tunakwenda moja kwa moja mpaka napajua vizuri sana.
Hadi kwake. Hadi kwa huyo Lizo.
Hadi kwake.
Safi. Sasa hatuwezi kwenda peke yetu.
Okay.
Lazima mimi nimpigie na rafiki yangu mmoja hivi afande mwenzangu ili tuende naye pale tukatie uzito.
Okay.
Sawa.
Hapo menena.
Sasa wewe kajiandae. Alafu mimi nimpigie yule alafu tuende.
Basi sawa, mimi nikushukuru. Ngoja mimi nikapate kwanza maji hapa, afu niondoke.
Sawa.
I love you.
Love you too.
Yani moyoni we upo, zinipe mateso, kinifike kifo. So sawa, japo moyo wangu kichaka, na wewe umejificha. Haki ya Mungu hata imenifika. Oh, eti moyo kichaka. Ah,